Serikali ya Israel imeikabidhi rasmi serikali ya Tanzania jengo la kitengo cha dharura, wagonjwa, majeruhi pamoja na vifaa katika hospitali ya rufaa Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Naibu Waziri wa Israeli nchini Eyal David akizungumza kabla ya makabidhiano hayo ameelezwa kufurahishwa na kuridhishwa na namna wataalamu wa kizalendo hospitali hiyo walivyokuiva baada ya kupata mafunzo na kujengewa uwezo na wataalamu wa Israel, na kusema kwamba hana shaka na wataalamu wazalendo kumudu na kutumia mitambo ya kisasa na teknolojia mpya kuokoa maisha ya Watanzania.
Health is one of the main fields in which Israel and Tanzania have close collaboration. So this is one of our flagship projects that we have, this intensive care unit that Mashav has built here in this hospital. But we also have another project, beautiful one, that we are doing in Dar es Salaam with an Israeli NGO called Save a Child's Heart. And since 1999, this organization, with the support of Mashav, Israel's Agency for International Development Cooperation, has did heart surgeries and saved the lives of more than 800 children from both Tanzania and Zanzibar.
Uanzishaji wa huduma hii na hizi ambazo mnatoa hasa kwa sifa ya hospitali hii kunaipa confidence serikali kuendelea kualika wageni wa mataifa mbalimbali na taasisi mbalimbali zije kuwekeza Dodoma, kufanya kazi Dodoma na kufanya shughuli mbalimbali za uchumi katika mkoa wetu wa Dodoma kama makao makuu ya nchi.
Dr. Alphonse Chandika, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, amesema toka kuanza kutoa huduma kwa kitengo hicho mwishoni mwa mwaka 2018, jumla ya wagonjwa 3,000 wamepata huduma, ambapo kati yao 2,000 inadhaniwa kuwa wangepoteza maisha iwapo kusingekuwa na kitengo hicho.
Naomba ndugu mgeni rasmi pia nichukue fursa hii kumwomba naibu balozi Bwana Eyal kuendelea kutupa msaada, kuendeleza mafunzo, isiwe mwisho kwamba leo wanakabidhi kitengo hiki kwetu, isiwe mwisho wa mahusiano haya. Tuendelee kushirikiana, kwa maana waendelee kuwaruhusu wataalamu hawa waendelee kuja kuendelea kuwafundisha hao wataalamu wetu. Katika taaluma yetu ya afya, mgeni rasmi, mambo huwa yanabadilika kila kukicha. Kwa hiyo ni lazima watu waendelee kupata refresher training na new developments ambazo zinakuja. Kwa hiyo ningeliwaomba kwamba wasiishie hapa kwamba leo sasa nakabidhi kitengo hiki basi wakageuza mgongo wao kwetu, tuendelee kushirikiana nao katika kuboresha hiki kitengo na huduma za dharura na majeruhi kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, naibu balozi wa Israeli nchini Eyal David amesema kitengo hicho kitaalamu kama trauma ni mojawapo ya vitengo bora kabisa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Fred Mwanjala, Maelezo TV, Dodoma.